Wapi? Maana siishi kulia, kifungo kimeacha shati. Ah, naumia, thamani yangu iko wapi? Maana sioni na papasia, mwili wangu yani dhoofu, manyanyaso ninayoyapitia. Kuna muda natamani malaika wa mbinguni aje anichukue, maana kwezi shida siziwezi. Ah, bora tu nijiue. Haya, matatizo kila siku mimi. Haya, siku gani nitafurahi na mimi?
Hatima yangu iko mikononi mwangu, hata nikidondoka nitasimama tena.
Yu mke wangu, unaenda wapi? Yaani sasa hivi umekuwa ni mtu wa kutoka, ni kila kukicha unaenda unarudi usiku. Niambie basi wewe unaenda wapi?
Da. Bosi kaniambia nibakize siku chache. Hajaniambia ngapi. Da, sasa nafanyeje? Na mbona mkuu hakuniambia kwamba siku zimebaki ngapi? Na yeye sasa nitafanyeje? Da. Hapa mimi nisikae kizembe. Lazima nijue cha kufanya haraka iwezekanavyo. Huyu mwanamke asinitanie. Asinitanie kabisa. Siwezi nikapoteza maisha kwa sababu ya kitu kidogo sana. Hem, ngoja. Si upo nyumbani? Ngoja niende.
Hivi wewe ushanichoka au kama umenichoka niambie unipe talaka yangu niondoke, sio kwa kunifuatilia huko.
Kwa hiyo mke wangu tumefikia huko sasa hivi.
Wewe unataka tufikie wapi eh? Unataka tufikie wapi? Nimekwambia naondoka na wahi kurudi. Usichokelewa hapo wewe nini?
Sasa unaweza niambie unakoelekea ili nipate kujua, nieleweshe basi.
Ninapoenda ikuhusu. Kaa hapo tulia.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Mm. Tamu tamu, tamu tamu.
Je, sasa ameenda wapi leo? Shanifelisha kila kitu.
Mimi, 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 mimi.
Hii ndio ilikuwa nafasi ya mwisho kabisa. Na sijui zimebaki siku ngapi. Ah! Nafanyeje hapa?
Na Mziwanda, bwana, nimekufuata hapa, nahitaji unishauri jambo fulani hivi. Naelewa we ni mtu mzima na unajua mahusiano yako vipi. Bwana, mimi mke wangu sasa hivi simuelewi kabisa, amekuwa ni mtu wa kutoka na kila nikimuuliza anakuwa mkali kabisa, yani hataki nijue kabisa, anafoka. Sasa sijui shida ni nini yani. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Amna, jua bwana, hawa ni wanawake. Ona kwanza. Pili, huwezi jua labda mke wako labda kuna
Biashara labda anafanya, umeona? Na yeye anataka labda kukusurprise. Na ndio maana unamwona anatoka, anarudi, anatoka, anarudi. Lakini kusema kwamba anakuchiti, mimi sijui, sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Kwa sababu unajua hawa bana wanawake wana mambo mengi. Sawa. Tofauti na sisi wanaume. Wenda labda kuna kazi anafanya. Umeona?
Eti
So eti wenda labda kuna kazi anafanya. Sasa vile wivu unavyomsumbua hivyo, si mwisho wa siku sasa ndio ya kuachana kwa vile ambavyo sivyo. Unaweza kuzana vitu vibaya, kumbe mzee afanye vitu vibaya. Kwa hiyo cha kufanya wewe ungesikilizia, ungemwangalia mwisho wake utakuwa wapi.
Yaani rafiki yangu, nina matatizo mwenzio. Yaani huko nilikotoka nishaharibu tayari. Na sijui kama mamangu atanielewa hata nikimwambia, na sioni kwa mama, yani sijui na matatizo mwenzio yani.
Una matatizo gani tena shoga yangu?
Na sijui atanianzia wapi. Sasa jana nimefikia stage mpaka ananiforce. Yaani anaforce kulala na mimi. Sasa mimi kile kitu sijakipenda, ikabidi nikimbie. Yaani nisi nishaharibu na kwa mama siwezi kwenda na hawezi kuniruhusu hata kukaa yani. Na sijamwambia mpaka sasa hivi hajui, sijui nafanyaje.
Sasa kwa nini hujamwambia mama? Mwambie mama, wenda atakupa ushauri mzuri je.
Sawa mama. Ila sasa ndo asiniambie kweli, yani awe mkali, anifokea kila nikimuuliza.
Najua wote ni wivu. Unajua sisi wanaume tuna wivu sana. Umeona? Endapo unapomuona mtu wako ambaye unaishi naye ndani, umuelewi, mara anatoka anarudi usiku hivi, lazima uwe na wivu. Lakini sasa usizidi ukapitiliza. Unajua wanawake bana wana mambo mengi tofauti na sisi. Umeona? Mbona labda kuna kazi anafanya afu anataka kusurprise, umeona? Wewe tulia, acha mapepo.
Ila hata hivyo ndo nisijue kweli anaenda wapi. Na anakuwa mkali, ananifokea kabisa.
Hapo wewe fanya kama hivyo nilivyokuambia.
Sawa, hamna shida.
Wewe tulia, angalia mwendo wake, angalia mwenendo wake utakuwa wapi. Sasa utakapoona sasa anazidi yeye kufanya sasa, ndio utachukua hatua ambayo utachukua.
Sawa, ngoja nione kama itawezekana. Fanyie kazi ushauri wako.
Sawa.
Yule ni mama wangu, hawezi kunielewa. Ilikuwa usiku nimeenda, alinifukuza, yani alinifukuza. Ndio maana mi rafiki yangu nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama unaweza ukanisaidia nikakaa kwako wiki moja ukanipa hifadhi, then nitajua nitafanya nini.
Je, kwangu tena?
Rafiki yangu, mi naomba kwa hili tu nikae kwako, usifikirie chochote, hakuna kitu chochote. Mbona mi siko hivyo? Mi naomba tu nikae kwako wiki moja, hapo nitajua nafanya nini.
Sawa, nitakusaidia.
Mama, shikamoo. Safi.
Uonekana
Nipo mama.
kimya sana jamani.
Ya, nipo.
Vipi uko tokako kwema?
Ah, huko naweza nikasema kwema kwa sababu nimefika mpaka hapa, lakini sio kwema kabisa. Kwa sababu mke wangu unajua hayupo nyumbani siku ya pili sasa.
Hayupo?
Hatima yangu iko mikononi mwangu, nitasonga mbele bila kuogopa. Ndoto yangu haitazimika. Hii ndiyo hadithi ya ushindi wangu.
Ndiyo, hayupo siku ya pili.
Ji hayupo nyumbani.
Ndiyo mama.
Mligombana?
Ah, juzi usiku na tulikwaruzana kidogo tu, akaondoka, nikajua labda hasira zikiisha atarudi, labda yupo hapa kwa mama.
Kiukweli hapa hajafika na wala sijamuona. Ji. Watakuwa wapi? Nimsubiri. Huyu mtoto kama ananichanganya akili. Ila kuna sehemu huwaga anashinda huyu mtoto.
Ni wapi huko?
Usijali. Mimi nitalipambania. Usijali, wewe nenda, mimi nitalipambania.
Sawa.
Usiwaze.
Basi sawa, naomba niseme kwamba nakutegemea sana. Nakutegemea kwenye hilo. Naomba unisaidie.
Usijali mwanangu, usijali. Mimi nitalipambania hilo, atarudi, afu nitahitaji kujua tatizo liko wapi.
Sio kwamba nakufuatilia sana mrembo, sawa. Hizi ni juhudi zangu tu. Yaani ninaposema nakupenda namaanisha nakupenda. Sawa. Yaani kama nimeweza kukuona wewe katika kundi la wanawake wengi, basi ujue ninachokiongea namaanisha, sawa. Acha kunifanyia hivyo basi.
Hebu nenda kwenye point ili nikuelewe, maana hata sikuelewa unachoongea.
Pointi yangu iko hivi. Mimi nakupenda. Na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Nishatuma mpaka watu. Mpaka nimekuchagua wewe katika kundi la wanawake wengi, basi ujue ninachokiongea namaanisha. Sawa. Hebu acha kunifanyia hivyo. Nielewe.
Tena nashindwa hata nikujibu nini, maana umepambana sana.
Wewe nijibu chochote. Ila elewa tu nakupenda.
Okay, nitakupa namba yangu, ila kwa sharti moja.
Unajua jinsi sasa hivi simuelewi. Kuna siku alikuja hapa nyumbani kwangu usiku usiku, alikuta mimi natoka na mambo yangu. Kuna vitu alinieleza eleza, yani nikawa sijamuelewa, kiufupi sikumuelewa. Ila sasa sijajua Ji tabia kaanza lini. Ji hana tabia hizi. Sijajua kuna kitu gani kati yenu. Kuna mtu alinieleza. Sasa sijui. Sijui ana tatizo gani.
Basi sawa mama, wewe naomba nisaidie.
Nitamfuatilia maana kuna sehemu huwaga anashinda, nitamfuatilia. Nitamfuatilia alafu nitahitaji kujua ni kitu gani kinaendelea kati yenu.
Sawa. Sawa sawa.
Nitahitaji kujua kuna kitu gani kinaendelea kati yenu.
Sawa.
Kwa kweli.
Haya, asante basi, mimi naomba niende. Nakutegemea sana. Asante.
Haya, usijali, karibu.
Haya, sawa.
Habari.
Ah, salama tu. Kwema huko?
Kwema.
Karibu.
Samani. Nilikuwa namuulizia Mziwanda, sijui nimekuta.
Ah, Mziwanda hapa alihama kitambo. Yaani hapa Mziwanda hapo kukaa kwenye nyumba nakaa mimi peke yangu. Hapo Mziwanda hapa hayupo.
Labda kuna sehemu nafahamu alipohamia sasa hivi au sehemu alipo yani labda.
Ah, alipohamia. Ah, kusema kweli dangu sikufichi. Ah, sijui hata alipo. Sisi kumficha yeye sio bangi, kwa hiyo sijui alipo.
Asante.
Ah, sasa kwa nini uko na shida na nini? Maana
Hamna, nilikuwa namuulizia tu.
Ah, okay. Basi sawa, ukitaka tu story zake na nakupa usiku. Wewe unakuja basi nakupa story zake. Ah, jamani. Vyoma vya usiku. Mziwanda naye mzee hivi. Mjumbe akatokea wapi? Ah, siku ndo maagent hao waje kusumbuana. Ngoja nikampelekee Mziwanda taarifa kama ni chura yake ajue. Kama si chura yake mtafute mwenyewe. Hii issue nampelekea Mziwanda. Acha.
Nitachukua namba yako. Mimi ndo nitakutafuta maana sitaki usumbufu kabisa. Sawa?
Haina shida.
Sawa. Maana inaonekana umepambana sana hadi kutuma watu. Haya, taja namba yako. 0. Jina nani?
Okay.
Hiyo hapa.
Hiyo. Sawa.
Haya, sawa, kwa heri.
Unaona. Hata unikumbatia.
Kwa kaka. Inaweza kukubaliwa hujakubaliwa, unataka kukumbatiwa.
Acha kwa mguu sasa.
Hapana, kwa heri, usicheleweshe.
Ukiwa na line ya Halotel, GB 10 unaweza kupata kwa shilingi 11,000. GB 15 unaweza kupata kwa shilingi 14,000. Huyo ndio Chris Bando. Mchawi tu uwe na line ya Halotel. Chris Bando ana namba 4. Hapo nitakutajia namba hizi mbili. Mbili nitaziandika chini. Namba ya kwanza 06 15 75 43 03. Namba ya pili 0766 58 65 27. Huyu jamani mwaminifu mno. Yaani huyu ukimtumia tu anakuunga. Ila hizo namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Kwa ajili ya kuungwa namba zenyewe tumia lipa namba hizo ambazo unaziona hapo. Tumia lipa namba hizo akuunge. Huyu jamani mwaminifu sana. Chris Bando, Bei Kitonga.
Hatima yangu Iko mikononi mwangu, hata nikidondoka nitasimama tena. Nina ndoto na sitayaacha. Hii ndiyo hadithi ya moyo wangu. Nilipoteza marafiki njiani, wengine wakaona sitaweza kufika, lakini sauti ndani yangu.